Yesu, wote tuliokuwako hapa hakuna aliye mtakatifu mbele zako. Ukianza na mimi Kristo, unanifahamu hata zaidi ya wengine wanavyonijua. Unapousoma na kuuchunguza moyo wangu, unafahamu madhaifu na dhambi zinazonifanya sifai siku zote za maisha yangu. Kristo, unaponitakasa na kunitumia kwa kadri ya mapenzi yako, naomba kwa ajili ya kundi hili. Na sasa ombi langu kwako, shuka moyoni mwa kila mmoja wetu. Asionekane yoyote yule kati yetu, lakini Yesu peke yako sema na moyo wa kila mmoja, ili mwishoni mwa ibada hii sisi wote wa dhambi tuungane kuanza upya kwa kukaa miguuni pako. Asante Baba kwa sababu uwepo wa Roho wako Mtakatifu unatushukia kila mmoja wetu. Na kusi Yesu, ibada ya leo ikawe tofauti na zote ambazo tumewahi kukutana nazo katika maisha yetu. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina. Tuko somo la pili na linasema kutoka ndani kuelekea nje. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana 3 fungu la 3, nalo linasema Yesu akajibu akawaambia, amini amini na kuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Nitatumia hilo fungu na baadhi ya vipengele vichache nitavichukua humo ndani. Lakini ili neno kutoka ndani kuelekea nje lina maana kubwa, na mimi nimependa leo tutumie kitabu hicho hicho cha Yohana kwa kutumia kisa kingine ili kiweze kutusaidia kuelewa muktadha mzima wa kile ambacho mwandishi amekusudia. Siku moja pale nyumbani kwetu, wamama wa mtaa walinitembelea, walikuwa wengi, na walipofika niliitwa kwa ajili ya kufanya nao mazungumzo, na hoja yao ilikuwa moja tu. Walikuwa wananiambia, tunaomba mke wako awe muhasibu wa kikundi cha wakina mama hapo mtaani. Na mimi nikawa nimewauliza swali wale wakina mama, kwa nini mke wangu na sio mtu mwingine? Mama mmoja akanijibu hivi, akasema, unajua tunaamini Waadventista wa Sabato huwa ni waaminifu. Kwa hiyo tunaamini yeye akiwa mtunza fedha wetu, pesa zetu zitakuwa sehemu salama. Na nikamuuliza yeye yule mama, wewe una imani gani? Akawa ananiambia yeye ni Muislamu. Nini nataka niseme kwenu? Katika dunia tunayoishi, watu wanaweza wakamwamini mtu kwa imani yake, lakini wasiwe na imani ya yule mtu alionayo. Sijui kama umenielewa. Halo? Wale wakina mama pale mtaani wanamwamini mke wangu kwa imani aliyokuwa nayo, lakini wao hawana imani hiyo. Sijui kama umenielewa. Ukinielewa hapo utanielewa ninachotaka tujifunze leo. Kumbe kuna vitu tunapaswa tuwe navyo makini. Kuwa na imani haina maana. Sijui niliwekaje hili. Hebu fungua kitabu cha Injili, fungua kitabu cha Ufunuo. Nitumie hili fungu, unaweza ukanielewa. Ufunuo 14 fungu la 12 linasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Sio imani na Yesu, ila kuwa na imani Yesu aliyokuwa nayo. Haleluya. Hao wakina mama walikuwa na imani na mke wangu, lakini wao hawana imani ya mke wangu alionayo. Na somo ambalo natamani tujifunze leo ni hilo. Tunaposema kutoka ndani kuelekea nje, kuna maana kubwa sana. Ninachotaka tuangalie, Ukristo wa kweli sio kukiri, sio kubatizwa, sio kukubali viapo, ni zaidi ya hapo. Ukristo wa kweli ni kuwa na imani ambayo Yesu alikuwa nayo. Na ili tuweze kuelewa, fungua kitabu cha Injili ya Yohana 4. Naamini tumefika. Injili ya Yohana 4 fungu la 6 linasema hivi: na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Ukisoma haya mafungu mawili unaweza ukawa na haya maswali ambayo mimi nilikuwa nayo. Nilikuwa naangalia kwenye Bible commentary, wanasema umbali ambao Yesu alikuwa ametembea na wanafunzi wake, wanakadiria ilikuwa ni kilomita 32, umbali ambao alikuwa ametembea. Na wanasema aliyekuwa na kiu hakuwa Yesu peke yake, aliyekuwa na njaa hakuwa Yesu peke yake. Wote, Yesu na wanafunzi wake wote walikuwa na kiu, wote walikuwa na njaa, na wote walihitaji kitu fulani. Lakini Biblia inaonyesha ni Yesu peke yake alibaki hapo, wanafunzi wake walikwenda kununua nini? Sijui kama umewahi kujiuliza hilo swali, kwa nini Yesu abaki? Kama tatizo lilikuwa ni chakula, kwa nini wasingeenda sehemu inayopatikana chakula wakala? Kwa nini Yesu abaki kisimani, wanafunzi waende kununua chakula? Hili binafsi linipelekea kutaka kujua huyu Yesu ni nani, mpaka ifike wakati Yeye aamue kubaki, aruhusu wanafunzi waende. Nikwambie hichi kitu, hakipo kitu ambacho Yesu alikifanya kilikuwa burebure, hakina maana. Wakati najifunza hata hilo neno Yohana aloliweka yapata saa 6 halikuandikwa tu, lina maana. Lakini tuanze na hii, kwa nini Yesu asiende na wanafunzi kula chakula? Kwa nini atume wanafunzi kuchukua chakula alafu yeye abaki? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 8 lina haya maneno machache, ni miongoni mwa vitabu ambavyo navipenda. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu la 8 linasema hivi, naamini tumefika. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 na lile fungu la 8 linasema, kwa maana wako watatu washuhudiao wapi? Wa kwanza ni Baba, alafu na watatu hawa upatana kwa habari hii. Ukienda Injili ya Yohana 1 fungu la kwanza na kuendelea, najua hili mnalijua, linasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Nisikilize, unapojifunza habari za Yesu kuwa makini kumtenga wapi ni binadamu na wapi ni Mungu. Ukienda fungu la 14 hapo hapo Injili ya Yohana, wanasema naye neno akafanyika nini? Mwili. Na kuishia kufanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa nani? Ninachotaka kukisema ni kipi? Wakati Yesu anawaambia wanafunzi nendeni, sikiliza, anaachana na watu wa karibu sana aliyokuwa nao, anabaki kisimani. Katika nafsi yake ya uungu anaona kuna mwanamke Msamaria, nisikilize, yupo na mume wa mtu ndani kwake. Halo, anamwacha mume wa mtu ndani kwake, anakwenda kisimani kuchota maji, yawezekana ya kuoga yeye na mume wa mtu aliye wapi? Sikiliza, Yesu anakaa kisimani kwa ajili ya mwanamke malaya, mwanamke ambao apendi vijana wasiokuwa na waume, mwanamke anayependa waume za watu. Kristo anaacha kundi zima la wanafunzi waendelee na shughuli nyingine, anabaki kisimani kwa ajili ya mwanamke Msamaria. Mwanamke anapotoka nyumbani kwake anaenda kisimani, lengo lake kuchota maji, hana lengo lingine lolote. Lakini Yesu aliye pale kisimani, lengo lake kukutana na nani? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wote tuliokuwepo hapa unajua ulikotoka. Halo, kama unanielewa nipungie mkono. Wako watu mmetoka kazini, kila mmoja ametoka sehemu yake, na tulivyo hivi kundi zima, kila mmoja anajua alikotoka. Wanafunzi hawakujua mama wa watu Msamaria ametoka wapi, lakini Yesu katika nafsi ya uungu, ukiacha ubinadamu aliokuwa nao, alimuona yule mama wapi alipo, wapi anaelekea. Lakini binafsi nilikuwa najiuliza hili swali, kulikuwa kuna haja gani ya Yesu kubaki na kumsubiri huyu mama, tena mwizi wa waume za watu? Na Biblia inasema alikwenda kuchota maji saa 6 mchana, jua kali. Ukienda kwenye Bible commentary inasema kawaida ya wale watu kuchota maji ilikuwa ni asubuhi na jioni, lakini huyu mama anaenda saa 6, najua ni nini? Ni kali. Mwandishi mmoja anaitwa Josephus anasema huyu mama alikuwa hapatani na wamama wengi. Huyu mama alikuwa akubaliki kwa jamii aliyokuwa akiishi nayo, lakini huyu mama kwa wizi wa ume za watu, watu wengi walikuwa na hofu naye. Hakuwa na rafiki. Alikuwa mama mmoja anayeishi maisha ya peke yake, ambayo jamii kubwa ya watu hawayakubali maisha yake. Na ndio maana hata kwenda kuchota maji alichagua muda, hakwenda muda ambao wamama wengine wako pale. Ellen G. White katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote anasema alifika kisimani, akachota maji, akajaza mtungi. Wakati anataka kuondoka, ndipo mazungumzo yanaanza kati yake na Yesu Kristo. Nampenda mwandishi mmoja anaitwa Rick Warren. Ana kitabu chake kinaitwa Purpose Driven Life, chapter ya ukurasa wa 22. Anasema haya maneno: Your parent may not have planned you, but God did. He was not at all surprised by your birth. Long before you were conceived by your parent, you were conceived in the mind of God. Hallelujah. Sikiliza hili neno. Wote tuliokaa hapa, hayuko binadamu duniani kuzaliwa kwake ni bahati mbaya kwa Mungu. Inawezekana kwa wazazi wetu wakasema hii mimba ilikuwa ya bahati mbaya, lakini kwa Mungu sio ya bahati mbaya. Mungu aliikusudia, maana kabla hajaniumba alianza kunifikiria.
Alinitunga mimba na ni yeye pekee alinichagulia wazazi. Haijalishi watu wengine wananionaje, haijalishi watu wengine wananizungumzaje, lakini Mungu wa mbinguni ana kusudi maalum na maisha yetu kuwepo kwetu duniani. Na ndio maana Yesu anasimamisha shughuli zote kwa ajili ya mwanamke Msamaria, ambao watu wengine wanapomwangalia na kumdefine tofauti na Yesu anavyomuona, tofauti kabisa na Kristo anavyomchukulia. Na ili kwangu niwatie moyo wote tuliokuja, sijui umetoka wapi, ila najua umekuja kisimani. Haleluya. Sikiliza, hayuko aliyechagua kukutana na Yesu, ila Yesu ameamua kukutana na sisi hapa. Ila sisi tumetoka kwenye shughuli zetu tukija kisimani. Nisikilize, kila aliyekuja hapa ana mzigo wake, na hatufanani mizigo tulio nayo. Kila mmoja ana ukubwa wa mizigo aliyokuwa nayo. Nakumbuka mwaka mmoja nikiwa form 6, tulikuwa tunafanya mtihani wa mwisho. Nilichukua PCB na ulikuwa mtihani wa biology. Sasa watu wengi walikuwa wameshaondoka, wale wanaosoma kozi zingine, arts, heka. Kwa hiyo lile darasa lilikuwa kubwa, ikabidi tubadilishwe kupangwa, tukapangwa tofauti. Nakumbuka nilikuwa nimekaa mbele, nyuma yangu alikaa rafiki yangu ambaye wote tulikuwa Adventista wa Sabato. Sasa akapenyeza mguu chini ya meza, akapiga kwenye kisigino changu nikiwa mbele. Bado hatujaanza mtihani, alipiga teke moja makini kabisa, T. Sasa niliposhtuka kugeuka, akaniambia leo lazima tufaulu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kwa sababu uko hapo. Sijisifii, kwenye biology nilikuwa sivumi, lakini nimo. Kwa hiyo akawa anajua Peter yuko hapa, mimi niko hapa, leo lazima tufanye nini? Mtihani ukaanza, na unajua wasimamizi walikuwa wengi wakati wanafunzi tuko wengi. Sasa wanafunzi wengi tumepungua, lakini wasimamizi ni wale wale. Wakati mtihani unaendelea, huyu rafiki alinitandika teke huku chini, nikasikia tena ti. Niliposhtuka nikasikia tu wamesema la 4. Sasa cha kwanza moyo wangu unaniambia hivi, kuangaliziana au kupeana ni dhambi, maana si uaminifu kwa Mungu. Na amenibutua ananiambia swali la ngapi? Nikashindwa cha kufanya, nikiwa nimeshtuka tu niko hapo, nikaendelea. Maana ukiamka hivi ukaangalia wasimamizi ni wengi kweli. Naendelea kufanya na ukimya ule, nikasikia tena ti. Akaniambia jifanye unasimamisha. Sasa ni mara nyingi ilitokea hiyo, mwishowe uvumilivu ukamshinda, akanyoosha mkono wake ukafika kwenye meza yangu, akabeba booklet la kujibia maswali lote akahamisha kwake, mimi nikabaki na la maswali. Umewahi kutetemeka? Niko pale na la maswali lile limeenda nyuma. Alafu kuna msemo anasemaga Mungu si Asumani, eh? Alivyobeba tu ile booklet, msimamizi kaja pale pale kwangu, ndo kasimama hapa hivi. Mama yangu we, nilitetemeka mpaka msimamizi alikuwa anasikia peni inagonga kwenye meza hivi. Kila ninapojitahidi nisitetemeke. Umewahi kutoka majasho ya vidole? Msimamizi aliponiangalia unajua mimi ni mweupe, sasa nikipaniki nikatetemeka huwa nakuwa mwekundu kabisa. Yule msimamizi aliponiangalia akahisi huyu kijana kuna kitu. Alipokaza macho vizuri kwenye meza yangu akashangaa na maswali sina nini. Akaniambia simama juu. Alafu ukoo mzima wa baba yangu, mshiriki wenu hapa, ukoo mzima wa baba yangu hakuna aliyefika form 6, mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo wakati naanza hiyo mitihani, kila ndugu anakupigia simu, brother tunakutegemea. Mzee nyumbani anajivunia, naye anakuambia mara nne nne, mwanangu jitahidi, umebaki wewe tu. Alafu ninaambiwa simama, nasimama na karatasi ya maswali peke yake na ya kuulizwa maswali. Wa nyuma anaangaliwa ana karatasi ya maswali lake na ya kwangu na ya kwake. Wote tukatolewa wapi? Tukaandikishwa maelezo. Baada hapo nikaambiwa ondoka. Nakumbuka wakati niko njiani, ilikuwa siku ya Ijumaa, nikapanga kwenda kujiua. Maana nilikuwa najiuliza hivi naendaje kumface baba nyumbani ambaye yupo anasubiria mwanaye anamaliza form 6, labda ndo mkombozi wa familia.
Sitaisahau hiyo siku katika, nataka nikwambie kila mmoja anajua alikotoka na kwa nini umekaa hapa. Sikiliza, nilikwenda paka kwenye daraja moja kule Sava kama unapajua, nikapanda juu ya daraja, najihesabia nijitupe. Nafsi moja moyoni ikaniambia wanaojiua waendi wapi? Maana wameua. Nikagairi, nikashuka chini, nikatembea kwa miguu kutoka shuleni mpaka nyumbani, na ni mbali, jitegemee mpaka Yombo. Unapafahamu Yombo? Kwa miguu, kwa kufata ile reli. Nafika nyumbani, naingia sebleni, baba anavyoniona anashangilia, ananiambia how was it? Unajibuje kwa mfano? Nikamwambia baba, it was very good. Nikaingia ndani, nikavua begi, nikalibwaga, nikatoka kwenda kanisani na uniform, na nilikuwa sipendi kwenda kanisani na uniform. Wakati nimeingia kanisani, maana sabato inaingia, nimekaa kama nyinyi, mwisho kabisa, mkono wangu wa kulia mwisho kabisa, na nina mawazo mengi, sijui kesho yangu. Kwaya ilisimama hapa mbele ikaimba wimbo, kwaya ya Yombo iliimba wimbo unasema, ningejuaje unaweza, ningejuaje unaponya, kama tufani zisingeto. Sema sauti yangu nzuri sana, ngoja niishie hapo. Na mama aliyesimama kuhubiri siku hiyo alihubiri kisa cha Esther. Kama asingalinyooshewa fimbo angalikufa. Nini nataka nishare na wewe? Mwanamke Msamaria wakati anakwenda kisimani anajua alikotoka. Wote mliokaa hapa mnajua mlikotoka. Kama vile mimi siku ya Ijumaa ile wakati nakwenda kanisani nilikuwa najua mzigo nilio nao na ninajua ninakotoka, na nilikusudia kukutana na Yesu kanisani, lakini huyu mwanamke Msamaria hakukusudia kukutana na Yesu. Halo? Hakukusudia. Ajenda yake ilikuwa ni kufata maji. Lakini Kristo katika nafsi ya uungu anapomwangalia huyu mama anaona kitu cha zaidi na cha thamani kuliko watu wengine wanavyomuona huyu mama. Halo? Nisikilize nikwambie kitu, haijalishi ukoje, wewe kwa Mungu ni wa thamani. Isipokuwa kuna kitu kimoja kidogo hatujakijua. Tumeishi na Ukristo miaka mingi, lakini shida yetu hatujakutana na nani? Hilo tu ndo tatizo. Tupo kanisani miaka mingi, lakini shida hatujawahi kukutana na Yesu. Na Yesu hajatupatia maji. Nenda fungu lile la 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye na yeye angalikupa maji yaliyo hai. Nenda fungu lile la 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Ukisoma hili fungu na kuendelea, mwanamke anajaribu kumkompea Yesu. Anamwambia Yesu, unasema una maji ya uzima, umeyatoa wapi? Swali la kwanza. Lakini la pili, mwanamke anamwambia, mimi ni mcha Mungu, mwanamke Msamaria. Ukisoma historia wanasema kile kipindi cha Suleiman makabila 12 yaligawiwa mara ngapi? Makabila 10 yalikwenda upande wake na makabila 2 yakabaki upande wake. Haya makabila 10 yalivamiwa, sehemu kubwa ya wanaume walichukuliwa na kutawanywa. Wanawake waliobaki wakaletewa wanaume wapagani, wakazaa watoto, na hicho kizazi ndio kilikuwa kikiitwa Wasamaria. Na mbaya zaidi ni hii, huyu mama alikuwa na dini ya Wasamaria. Wasamaria wakati wana wa Israeli wamerudi kutoka utumwani, hawa Wasamaria walihitaji kuungana na Waisraeli ili watengeneze lile hekalu. Waisraeli waliwakatalia, na Wasamaria wakaamua kwenda kwenye kile kilima na wao kutengeneza hekalu lao. Baadaye lile hekalu likavamiwa, likaharibiwa, na tangu hapo Waisraeli na Wasamaria, Wayahudi na Wasamaria walikuwa na uhasama wa milele, na dini zao zilitofautiana kidogo tu. Waisraeli baba yao alikuwa Ibrahimu, lakini hawa Wasamaria baba yao alikuwa Yakobo. Kwa hiyo wote wana msingi wa Biblia na wote wana dini. Shida waliokuwa nayo pande zote mbili, wanafunzi waliokuwa na Yesu Ni Wayahudi. Mwanamke Msamaria ni Msamaria. Wanafunzi waliokuwa na Yesu walikuwa na dini ya mtindo wa mazoea. Mwanamke Msamaria alikuwa na dini ya mtindo wa mazoea. Na sasa Yesu amekuja kukutana naye kisimani, ampe dini ya kweli anayopaswa kuwa nayo. Halo, kama unanielewa nipungie mkono. Watu wengi leo duniani tuna dini ya mazoea. Shule ya Sabato inaanza saa 2 kamili, darasa la walimu mpaka saa 3, saa 3 mpaka dakika 15 uimbaji. Lakini ile dini ya mguso wa badiliko wa kweli moyoni mwetu wengi hatuna, na tunaishi na huo mtindo. Huyu mama anamkompea Yesu na baba yake Yakobo. Anaambia hivi, Yesu wewe ni nani? Una uwezo gani wewe wa kuyapata hayo maji? Lakini Yesu anamwambia haya maneno. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hatoona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu na nisije wapi? Hivi ukisoma hii Biblia kuna sehemu unaona Yesu alimpa maji? Halo? Kuna sehemu unaona Yesu alimpa maji? Nenda fungu la 16. Hayo ndiyo maji Yesu anayompa. Maji ambayo Yesu anampa, anataja dhambi na udhaifu aliokuwa nao huyu mama. Yesu anamwambia nenda kamuite nani? Hayo ni maji. Yesu anaanza kumpa mwanamke, na mwanamke hajui kama anapewa maji. Maana Yesu anataja dhambi zinazomkwamisha kuwa na uhusiano na nani? Anaambia huyu mama, fungu la 16, Yesu akamwambia nenda kamuite nani? Uje naye wapi? Huyu mama aliposikia nenda kamuite mumeo, Ellen G. White anasema hivi, kwanza alianza kutetemeka na Roho Mtakatifu akaanza kugusa akili za ndani za huyu mama na kufumbua madhaifu aliyo nayo. Na ukiendelea utagundua huyu mama akahamisha mada. Baada ya kuguswa ukweli wake, ukisoma fungu la 17, yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina nani? Halo, kuna vitu viwili nataka uvielewe sana. Kuna wakati ili tuweze kuwa na Yesu ni lazima Yesu aseme ukweli wa maisha yetu, sio kwa sababu ametudhihaki, sio kwa sababu ametudharau, ni kwa sababu anataka tunywe maji. Yesu anapokusonda kwenye dhambi na mapungufu yao, sio kwa sababu hakupendi, ni kwa sababu anahitaji kukutengeneza kuwa raia wa wapi. Na ndicho huyu mama anachokutana nacho. Yesu anamwambia, oh, unayataka hayo maji, hayo maji ni haya nakupa, nenda kamuite mumeo. Huyu mama anasema mimi sijawahi, sina mume. Yesu anamwambia nzuri, maana mpaka hapa ulipo umemwacha mume wa mtu yuko wapi? Yaani kwa dhambi ulio nayo na umeacha mume wa mtu ndani ya nyumba yako. Huyu mama alivyoona hivyo akamwambia, inawezekana we ni nabii, alafu akahamisha mada. Ukisoma vizuri Biblia yako utaona akaenda kwenye mada nyingine. Yule mwanamke anasema akahamia, anasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahala patupasapo kuabudu. Mwanamke anatoka kwenye lengo ambalo Kristo analihangaikia. Lakini ukiendelea na hichi kisa, mimi nitaruka vipengele. Mwishowe Yesu anamwambia yule mwanamke hivi, dini ya kweli sio nyinyi baba yenu kuwa Yakobo, sio Wayahudi baba yao kuwa Ibrahimu, ila dini ya kweli ni kumwabudu Mungu katika roho na nini? Na aliyetumwa kwa kazi hiyo duniani ni Yesu mwenyewe. Yesu mara nyingi katika Biblia anajitambulisha yeye ndiyo hayo maji. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Injili ya Yohana 7 fungu la 37 linasema hivi, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Wakati Yesu anamwambia huyu mwanamke anywe maji, Yesu alikuwa anamwambia huyu mwanamke asalimishe maisha yake kwa Kristo Yesu. Maana ni yeye pekee anayeweza kuleta ukombozi wa maisha ya mwanadamu. Na ukiendelea katika mafungu mengi sana, ukisoma kitabu hicho cha Injili ya Yohana 6, Injili ya Yohana 8 fungu la 53 na kuendelea, Yesu anajaribu kueleza kusudi lake la kuja ulimwenguni na mpango wa wokovu aliokuwa nao kwa wanadamu. Na huyu mama anaelewa sasa ya kwamba Kristo si wa kawaida, na anasema yawezekana ni nabii. Na Yesu alipofikia hapa, huyu mwanamke akasema tunaamini atakapokuja Masihi. Fungu la 25 Yesu ndo anajitambulisha, anamwambia mimi ndiye huyo Masihi. Na Biblia inaniambia hivi, yule mama alipokunywa yale maji aliacha mtungi wapi? Akaenda wapi? Kualika watu bila kutumwa. Nini nataka niseme pamoja na wewe jioni ya leo? Dini ya kweli sio kuwa Mwadventista Msabato. Dini ya kweli sio jua linapozama hakuna kupika nyumbani. Dini ya kweli sio kuvaa vizuri siku ya Sabato. Dini ya kweli ni kusalimisha maisha kwa Kristo. Dini ya kweli ni kukutana na Yesu. Kristo anapotawala mfumo mzima wa maisha yetu, tutaaksi kweli yake kwa kutii maagizo yake, yeye akiwa ndani yetu. Na ndio maana mwandishi wa hichi kitabu amejaribu kunukuu vitabu vya roho ya unabii viwili. Kimoja cha Tumaini la Vizazi Vyote, kama ulikisoma ukurasa wa 172, anasema hivi: maisha ya Kikristo hayahusu kubadilisha au kustawisha hali ya zamani, lakini ni badiliko la asili ya mtu, ni kifo cha ile hali ya ubinafsi na dhambi, kisha kuwa na maisha mapya. Sio kuishi maisha ya kupritendi, sio Ukristo wa kujionyesha, sio Ukristo wa maigizo, ila ni Ukristo wa Kristo kuishi ndani ya nafsi yako. Cha kwanza tunachohitaji ni Yesu ndani. Akiwa ndani tutaaksi nje. Rafiki mmoja alikuwa na maneno mengi na ni mjanja mjanja. Alipochaguliwa mzee wa kanisa akaanza kuishi kiuzee wa kanisa. Mwanzoni alikuwa akitukuta anasalimia tu, bwana habari za saizi bwana, mzima. Lakini alivyoambiwa ni mzee wa kanisa anatembea kiroho sasa. Akikukuta kusalimia anaanza, oh mtu wa Mungu, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akubariki. Kwa sababu amechaguliwa nani? Anaanza kujaribu kutengeneza maisha ya Kikristo. Niwaambie Wakristo wenzangu, huwezi ukaigiza utakatifu, na hakuna maigizo ya utakatifu isipokuwa ni kukutana na Yesu na kujisalimisha. Na nikwambie hili neno, wakati Yesu anasonda mapungufu yako, usibishane naye. Usianze kukataa ukweli wa mapungufu ulio nayo. Huyu mama aliambiwa una wanaume wengi kabisa na hivi una mume nyumbani. Hakukataa, ila alihamisha mada. Lakini Yesu hakumwacha mpaka ikafikia kipindi, ukisoma fungu la 25 linasema hivi, hilo fungu langu la mwisho leo, ingawa nitahitimishia na Mathayo. Fungu la 25 linasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Na ukienda fungu la 28, basi yule mwanamke akaacha mtungi wake wapi? Hili swali ni la muhimu sana. Umekuja leo kanisani ukiwa unatokea wapi? Umetathmini leo maisha yako tu ya leo tangu kuamka mpaka sasa, ni mangapi umeyatenda? Nikwambie kitu, kuna dhambi ambazo tunazirudia rudia mpaka zinatukinai, na kuna wakati zinaturudisha nyuma kiroho. Hata nafsi yako ikikugusa kuomba, unajiona usiye wa thamani na usiyefaa kabisa. Nataka nikwambie hichi kitu, hakuna dhambi kubwa duniani isiyosamehewa kwa yeyote atakayewakilisha kwa Kristo. Mimi ninachokuomba, tufanye leo kanisa hili la Magomeni ni kisima ambapo mahala Yesu amekaa, Na sisi tuliokuwemo humu ndani, yawezekana wote tusijuane tulivyo, lakini nikukumbushe, Yesu anajua ulivyo. Na yawezekana leo Yesu ameacha shughuli zake zote kubaki hapa Magomeni kwa ajili yako. Kaacha wanafunzi wafate chakula, kabaki hapa kwa sababu anataka kukutana na wewe. Na nikwambie kitu, usibishe kukutana na Kristo. Mimi katika Ukristo wangu kitu ambacho kilinitesa kuliko chote ni kuacha uvutaji wa bangi. Na nimeanza kufundishwa imani ya Adventista na kuanza kuingia kanisani mwaka 99. Lakini niliacha bangi kabisa na kutokuvuta tena mwaka 2003. Miaka mingapi hiyo? 2000 niko kanisani, mwalimu wa lesoni. Humu humu kwenye kanisa la Wasabato. Lakini navuta nini? 2001, 2002, 2003 ndio mwisho wangu. Yaani kuna wakati nilikuwa nikitembea nikiusikia ule moshi nasimama kidogo kwanza. Ukija naanza kujiuliza kichwani. Roho moja inaniambia hivi, hiyo ni dhambi, achana nayo. Nyingine inaniambia malizia ya nini? Na hiyo malizia ya mwisho ilinitesa sana. Nilimalizia za mwisho nyingi sana. Lakini mwaka 2003 na dea kusema ndio mwaka binafsi naamini kwenye udhaifu wa dhambi hiyo nilikutana na Yesu. Sikiliza, kuwa mdhambi kwa Yesu si tatizo. Tatizo kung'ang'ana na kubaki na dhambi. Tunaposema kukua katika Kristo maana yake nini? Sio maana yake umekuwa mtakatifu usiye na dhambi. Maana yake unakuwa kwa kushinda madhaifu ulionayo. Kama ulikuwa mbea, umeshinda umbea, umebaki na unafiki. Unahangaika nao. Umeshinda unafiki, umekuja na lingine, unahangaika nalo. Huko ndo tunasema kukua katika Kristo. Tathmini maisha yako ya Ukristo tangu kuamini mpaka leo, ni mara ngapi unajitathmini na unajiona umekuwa? Yesu alimwambia haya maneno Nikodemo katika kitabu cha Injili ya Yohana 3 fungu lile la, nianzie fungu la 9. Injili ya Yohana 3 fungu la 8. Anasema pepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui inakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Haujui kwa nini umeshinda hiyo dhambi, lakini watu wanaona matokeo ya nje ya ushindi ulio nayo. Mimi kwa sababu ya uvutaji wa bangi nilikuwa muizi kweli kweli. Ulikuwa ukiniacha sebleni kwako, uwe makini. Na ninakumbuka kipindi hicho kulikuwa sio DVD, kulikuwa kuna ile mikanda mnajua ya kumezwa kwenye deki ile mikubwa ile. Ulikuwa ukiniacha sebleni dakika moja, utajilaumu. Unajua ilifikia kipindi hata nimemwamini Mungu, niko ndani ya hili kanisa, kuna ndugu zangu nilikuwa nikiwatembelea wanawakabidhi watoto wao wawe Bennett na mimi, kwamba msitoke hapo sebleni. Lakini leo hii tukikutana kikao cha wanandugu, waga mtu anakuja anakuuliza, hivi Peter, kimetokea nini kwako? Mbona umekuwa sio yule? Sisemi kwamba mimi ni mtakatifu, lakini nachotaka nikutie moyo ni hiki: haijalishi una mapungufu kiasi gani, Yesu anakupenda. Na ndio maana nataka nikwambie hili, kabla hujazaliwa Yesu alikuumba. Hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako kinachomsurprise Yesu. Maana anayajua maisha yako zaidi ya unavyoyajua. Laiti ningalikuwa mimi kwa mwanamke Msamaria, hata nisingeongea naye kisimani. Maana namjua tabia zake. Huyu mama hafai. Lakini Kristo hakujali watu wanavyomsema, alithamini. Nisikilize, Mungu anachoangalia kikubwa moyoni mwako ni kutii na kuamua atawale maisha yako. Yesu alipomwangalia huyu mwanamke alimuona ni mdhambi, lakini ndani ya moyo wake asikiapo kweli yuko tayari kukubaliana nayo na kuanza upya maisha. Na hao ndio Yesu anaowahitaji leo katika maisha tunayoyaishi. Katika kitabu cha Mathayo, na ndilo fungu langu la mwisho leo, Mathayo 11, jana tulisoma fungu la 28, leo nenda fungu la 29. Mathayo 11 fungu la 29 linasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, Nanyi mtapata raha nafsini. Mnafahamu nila? Kule kwetu kijijini waga tunalima na ng'ombe, tunawafungia lile dude lile, ndo tunaita nila. Unakuta ng'ombe mmoja anafungwa hapa, limti linaenda, mwingine anafungwa hapa. Nalifahamu? Hawa ng'ombe ukiwafunga wawili, huyu mmoja hawezi kuamua kwenda kwingine ambako mwenzie hataki. Yesu anachosema, maisha yetu na ya kwake yakifungamanishwa, tunakuwa watu wa tofauti. Wakati Peter anatembea mtaani, moshi wa bangi unapompitia anakumbuka enzi. Anaposema ngoja nimalizie ya mwisho, akitaka kwenda kuna nini? Halo? Kuna nini? Nila. Akitaka kwenda anasimamishwa kwanza, na Yesu anauliza unakwenda wapi? Huko ndiko kuwa na dini ya kweli na kusalimisha maisha yetu kwa Kristo. Mimi niombe katika yale yote tunayoyaombea leo, omba kukutana na Kristo. Kama kuna jambo kubwa maishani mwetu ni kukutana na Kristo na kumwacha Yesu ayaongoze maisha yetu. Na utaona raha ya kwako duniani. Haijalishi utakuwa unapitia wakati gani, lakini tumaini lako litakuwa thabiti. Na waliokutana na Yesu hawana haja ya kuhamasisha watu wengine wawaone ni watu wa Mungu, ila maisha yao watu wengine wanasema hawa ni wacha Mungu. Wangapi moyoni mwenu wanasema Yesu nisaidie nikutane na wewe? Hata kama moyo wangu ulizoea mazoea ya dini, lakini leo naomba kutana na moyo wangu. Simama tuombe. Basi tuombe. Asante Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni. Kristo, tangu awali nilikusihi uwepo wa Roho wako mtakatifu ushuke mioyoni mwetu. Baba, naomba pita ndani ya moyo wa kila aliyesimama sasa. Yesu, unajua madhaifu yetu na kutokuwa kwetu na imani. Tumekuwa Waadventista wa Sabato wa majina na kukaria na uzoefu. Lakini Yesu, leo tunakuomba kila mmoja usimuhesabie hatia na maovu ya siku zilizopita. Ombi langu kwako, kila dhambi na mapungufu yetu tangu kuzaliwa mpaka leo hii tusamee, tutakase na uanze upya na kila mmoja wetu. Na Yesu, njia iliyo mbeleni tunayotembea sasa, ikiwa leo umetuhesabia watakatifu tusiokuwa na dhambi, na unapoangalia siku zinazokuja mbeleni si nyingi, tutaanguka tena na kutanga mbali. Ombi langu kwako, ruhusu tulale leo mauti, ili Yesu tulale tukiwa katika tumaini, tukingoja uzima wa milele. Lakini Baba, ukikusudia kutupa maisha tuendelee kuishi, naomba sasa hayo maisha ishi wewe ndani yetu, ili Baba tusiwe na hatia kwako, maana tumeitoa mioyo yetu. Tunaomba sasa kuliko baki kote mbeleni, tawala akili, tawala misisimko, tawala hisia, tawala fahamu zetu, na miliki kila jambo. Maisha yetu yakawe wewe na siku zote, mpaka ukiruhusu tulale ama ukija mara ya pili tukuone mawinguni, tukupokee Baba yangu. Asante kwa sababu umetusikia. Nashukuru Yesu, nikiamini utatutendea kadri ya mapenzi yako na zaidi tuombavyo. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina.